Hali gani mpenzi msikilizaji, karibu katika sehemu ya mwisho ya simulizi yetu ya mauaji ya kifo. Hii ni mikono mahili kwake Bahati Mwamba ama Kudo 900. Sauti nyororo ikuletea simulizi hii kwa njia ya sauti ni kwangu Leila Mboya kutokea hapa Simulizi Club 0743 217 523. Tuanzie pale tulipoishia. Anaitwa nani? Anaitwa Tatu Mbise. Kwa hiyo umepiga simu kuja kumfuata au umeambiwa anaweza kutambua sasa hivi? Au umekuja kumfuata umpeleke kwa mganga wa kienyeji? Muuguzi alimtoka maswali mfululizo akishika daftari lilokuwa pembeni yake alilosoma na kumtazama tena. Mbona tayari mtu huyu amekwisha ondolewa hapa? Aliwauliza huku akiwakazia macho. Ameondolewa? Walijikuta wakiuliza kwa pamoja na kumtazama. Kachukuliwa lini na nani? Nabii Carlos aliuliza mfululizo huku uso wake ukiwa umesawajika kwa kile kitendo. Kiukweli sijui, ila naona hapa ameondolewa baada ya hali yake kuridhisha, muuguzi alijibu. Shit! Carlos alihamaki huku akianza kuondoka pale ofisini. Wakati akiondoka, Cobra alibaki na kumtazama muuguzi ambaye alikuwa busy kuandika ripoti. Macho yake alitembea kwa kasi kwenye kile chumba, na nyuma ya kiti alichokuwa amekalia yule muuguzi kulikuwa na mlango mwingine. Jambo la haraka lilomjia akilini mwake ni kuwa kile ni chumba cha kompyuta inayoongoza kamera zote zilizoko kwenye hospitali ile. Naomba kuingia kwenye iko chumba hapo nyuma, Cobra alimwambia muuguzi. Umeambiwa hapa ni chooni, unaingia vile unavyotaka? Muuguzi alikoroma huku akiwatazama walinzi wawili waliokuwa kando yake. Cobra alisikia honi nje kuashiria alihitajika kwenye ile gari. Haraka aliingiza mkono mfukoni na kutoa kitambulisho chake cha zamani. Kilikuwa ni kitambulisho cha anatumia kwenye kazi mbalimbali kipindi cha nyuma, kitambulisho ambacho kilionyesha yeye ni ofisa wa jeshi la polisi. Nipo hapa kikazi na nahitaji kuingia kwenye iko chumba, alisema huku akionyesha kile kitambulisho. Ameondolewa hapa lini? Ameondolewa leo asubuhi, muuguzi alimjibu kwa akimfungulia mlango. Aliingia kwenye kile chumba na kukutana na ofisi kubwa ambayo kulikuwa na vijana wawili waliokuwa wamekaa kila mmoja na kompyuta yake. Naombeni msaada wenu kwenye matukio ya leo asubuhi, aliwaambia jamaa wale ambao walikuwa wanamwangalia baada ya kuingia kwenye ofisi yao. Hawakuwa waongeaji. Haraka haraka walianza kumfanyia kazi aliyohitaji bila maswali. Hawakuwa na maswali kwa sababu kila siku watu huingia pale kwa nia ya kufuatilia mienendo ya ndugu zao. Hebu simamisha hapo, Cobra aliongea huku akisogeza karibu uso wake. Aliguna baada ya kuona mtu mmoja mrefu mwenye mwili wa kimazoezi huku akiwa na kichwa kidogo. Aliguna kwa sababu mtu yule alimfahamu na alifahamu si mtu mzuri. Mtu yule alikuwa ni yule aliyemuona klabu ya NK siku alipomwokoa msanii Zidi Gadu. Haraka alitoka nje ya ofisi ile na kuaga mapokezi, kisha alikimbia kuelekea kule walikoacha gari. Unachelewa mzee, mke wangu hayuko salama, Carlos alimpokea kwa lawama. Yawezekana uliingiwa na taharuki ukasahau hatua muhimu sana, Cobra alijibu huku akikaa na kufunga mlango. Unahisi wewe imekusaidia hiyo hatua? Carlos aliongea huku akianza kuondoa gari kwenye maegesho. Ndio, nitajua pa kuanzia. Hatua gani? Haifanyi kazi kwa sasa, lakini aliyemchukua mkeo nimemuona. Unasemaje wewe? Ndivyo ilivyo, na ndio hatua uliyoisahau baada ya kuchanganywa na taarifa. Ulipita ukimya mfupi, kisha Carlos akasema, mipango yako ni nini sasa? Nahitaji kumpata mkeo. Jukumu hilo naomba uliache kwangu. Kwa nini liwe kwako? Kwa sababu wewe ni nabii na unahitaji kuwalinda kondoo wa Bwana. Pia wewe hutakiwi kuonyesha unapeleleza ndani ya nchi sio yako. Unahisi inawezekana kwa mke wangu na mimi kuendelea na majukumu? Endelea na majukumu kama ulivyonikabidhi faili, nikabidhi na hili jukumu. Nikishindwa nitaomba msaada wako. Ngoja tuone, japo inaweza kuwa ni kuchelewa na atauawa. Nadhani lengo lao ni kulipata faili namba 6. Si rahisi kumuua hadi walipata hilo faili.
Zedi Wimba aka Cobra alirejea nyumbani kwake majira saa 9 alasiri. Alipofika nyumbani kwake hakumkuta Willy aka Zidigadu. Hakukuta ujumbe wowote wala hakukuta nguo yoyote iliyoachwa na Willy. Kaenda wapi mtoto? Zedi alijiuliza huku akikaa kitandani kwake. Au bado aniamini tena? Huku akivua nguo alizokuwa amevaa na kuchukua mkoba aliopewa na Carlos, aliufungua mkoba ule uliokuwa na nembo ya benki ya Mwananchi, ambayo ilionyesha mkoba ule ulitunzwa kama kifurushi maalum. Mkoba ule ulikuwa na kitabu kimoja tu. Kitabu kile kiliandikwa ripoti. Alikifungua na kuanza kukisoma taratibu sana. Alitumia dakika 10 kupitia baadhi ya kurasa. Baada ya kusoma kurasa za mwanzo na kuona kilichokuwa ndani ya kurasa zile, kwa haraka haraka aligundua ilikuwa ni ripoti ya utafiti. Utafiti ambao ulifanywa kuhusu mashamba yaliyoachwa na wakoloni kisha kugaiwa kwa wakulima, wakulima ambao walikuja kulitenga shamba namba 17. Katika utafiti huo uliongozwa na kitengo cha utafiti ndani ya jeshi la wananchi. Katika utafiti huo kulionekana kukutwa na ramani zilizoachwa na wakoloni wa kizungu. Ramani hizo zilionyesha kuhusu maeneo yaliyokuwa na madini aina ya cobalt. Madini ya cobalt yalionekana maeneo ya kanda ya kati. Sasa nimeelewa kwa nini kambi ilichomwa moto, Zedi alijisemea huku akinyanyuka kwenye kitanda na kushika simu yake. Aliingiza namba na kupiga. Kobe anaongea. Alianza kujitambulisha. Kobe anakusikiliza. Mezani kwako kuna faili la Rau Mtoka? Ilifutwa bila sababu. Naomba irudishwe na kazi ianze haraka. Naona hii ni red priority. Una uhakika ni tija kwa sasa? Ni tija na itanirudisha kazini. Sawa. Nalifikisha kwa mamba. Kisha nitakupa ujumbe kupitia muamala. Simu ikakatwa. Cobra aliruka na kupiga ngumi hewani kwa ishara ya ushindi. Furaha yake ilipokoma, alivaa nguo nyingine na kuondoka nyumbani kwake, huku akijiuliza swali kuhusu alipo Willy Kondo. Saa 2 usiku ilimkuta Zedi Wimba akiwa kwenye ukumbi wa Chaza Hoteli, ambapo kulikuwa na burudani kutoka kwa bendi ya Az Music. Bendi ile ilikuwa inatumbuiza ikiwa ni kilele cha mkutano mkuu wa chama tawala. Katika kilele kile ambacho kilikuwa ni maalum kwa kupitisha majina ya wagombea wa nafasi ya urais. Mmoja wa wagombea aliyepitishwa katika hatua za awali alikuwa anamwaga pesa huku jina lake likitajwa kwa mbwembwe na wasanii wa bendi ile. Mgombea yule alikuwa na ushawishi mkubwa na kila mtu alikuwa anampa nafasi kubwa ya kupitishwa. Wengi waliamini atapita kwa sababu alikuwa na ukaribu mkubwa na rais wa wakati huo, na waliamini atamwachia kama mtu wake wa karibu. Mbali na ukaribu wake na rais, pia alikuwa anatumia pesa kupata ushawishi, ambapo alikuwa akilipa wajumbe wa kamati kuu na wanachama wengine wenye ushawishi kwenye chama. Mgombea yule alikuwa anashangiliwa kila mara aliposimama na kutunza pesa. Zedi alikuwa anafuatilia kwa makini yaliyokuwa yanatendeka. Mgombea yule alimfahamu vizuri sana. Alimfahamu kwa sababu aliwahi kuwa kiongozi wake kikazi. Alimfahamu baada ya kuwa alienda kusoma kwenye chuo alichokuwa akisimamia. Chuo kile kilikuwa ni kile kilichokuwa chini ya kikosi namba 80. Kanali Jembe Muruga. Zedi alijisemea huku akinyanyuka kwenye kiti chake alichokuwa amekalia. Alinyanyuka baada ya kuona kile kilichompeleka pale. Alikuwa amemwona yule mtu aliyemuona kwenye hospitali ya walemavu wa akili. Alipotulia kwa umakini aligundua yule bwana alikuwa anawasiliana na simu, kisha akatoka nje haraka. Alizidi kumfuata. Macho yake hayakutaka kumwacha mtu yule ambaye alienda kupanda kwenye gari moja la kifahari sana. Naye aliamua kupanda kwenye pikipiki iliyokuwa imeachwa kwenye maegesho na mtu aliyekuwa ndani ya hoteli ile. Alichomoa waya ambao ulimwezesha kuwasha pikipiki ile bila kuwa na ufunguo. Safari ya kumfuatilia mtu yule ikaanza. Alimfuatilia kwa umakini mkubwa bila kumshtua. Mtu yule aliendesha gari hadi maeneo ya Area A. Aliingiza gari kwenye nyumba moja ya kawaida sana ambayo haikuwa imemaliza ujenzi wake. Zedi alimuona wakati alipokuwa akiingia kwenye nyumba ile ambayo iliwekwa milango ya muda na madirisha ya muda. Haraka alishuka kwenye pikipiki na kuelekea kule alipoingia bwana yule mrefu na mwenye mwili mithili ya wacheza mieleka. Alipofika kwenye mlango aligonga mara mbili, kisha alikuwa pembeni kungoja majibu ya mpango wake. Dakika moja iliyofuata, mtu yule aliyeingia kwenye ile nyumba alitoka huku akiwa hana wasiwasi wowote ule.
Zedi akajitokeza mbele yake na kusimama. Yuko wapi Tatumbise? Zedi alimuuliza. Unaulizaje swali la kitoto namna hiyo? Aliuliza bwana yule huku akianza kupiga hatua kumfuata. Yule jamaa hakujua anamfuata mtu aina gani. Alijiamini kwa sababu ya mwili wake na nguvu zake. Alipomfikia alirusha ngumi, lakini ilikwepo kwa ustadi mkubwa sana. Kisha alitandikwa ngumi kwenye mbavu zake za kushoto. Jamaa baada ya kupigwa ngumi mzabuni, kumbukumbu zilimrejea. Alikumbuka vyema mtu aliyekuwa anapenda kupiga sehemu zenye udhaifu. Alikumbuka siku aliyoadabishwa akiwa pamoja na mwenzake. Hofu ikamvaa, akaanza kurusha ngumi ovyo bila kuwa na mpangilio wa mapigo yake. Kila alipokuwa akijaribu kupambana, alijikuta akipigwa maeneo yaliyompa udhaifu kwenye mwili wake na hatimaye alienda chini bila kupenda. Sasa nakuuliza, yuko wapi Tatumbise? Cobra alimuuliza jamaa yule. Unachojaribu kukitafuta kitakupeleka pabaya, Podo alijibu hivyo. Na kuuliza kwa Cobra kumalizia kauli yake, alishuhudia kitu ambacho hakukitarajia. Alimwona Podo akipinda kinywa chake mara mbili, kisha akajirusha nyuma kwa kasi na kuangukia kisogo, huku akiacha kishindo kizito kwa sababu ya ukubwa wa mwili wake. Haraka aliruka na kwenda kumtazama, na alikuta jamaa ulimi ukiwa nje, ulikuwa umejikunja kiajabu kabisa. Huyu bwege ndo kafanya nini sasa? Zedi aliongea huku akipiga hatua kuliendea gari lililoachwa likinguruma. Alipofungua alianza kulifanyia uchunguzi wa haraka haraka, lakini hakuambulia kitu ambacho kingemsaidia. Akiwa anataka kutoka, alisikia mtetemeko wa kitu kwenye kiboksi kilichokuwa kando ya usukani. Alikifungua haraka haraka na kukutana na simu ya kisasa. Simu ile ilikuwa inaita na jina la mpigaji lilisomeka Cholo. Hakuipokea. Aliitia mfukoni na kuondoka. Kabla hata hajapanda kwenye pikipiki alisikia simu ikitetema tena, na alipoitoa akakutana na ujumbe mfupi kutoka kwa Cholo. Wahi haraka, kuna dharura kidogo. Ujumbe ulisomeka hivyo. Naye aliamua kujibu. Wapi upo? Acha ubwege, njoo Karimjee. Alijibiwa hivyo. Mheshimiwa Zedi aliguna peke yake huku akirudisha simu ile mfukoni mwake. Karimjee ni mtaa uliokuwa ukikaliwa na viongozi wakubwa wa serikali. Kwake kusikia watu wanaitana huko ilikuwa ni taarifa yenye jumbe mbili. Labda kulikuwa na tukio baya kwa mmoja wa wakazi wa eneo lile, au kulikuwa na nyumba iliyokuwa ikitumiwa na wale watu wahalifu. Alitoa simu yake ndogo mfukoni mwake na kuzipiga namba za Kobe. Cobra. Kobe anakusikiliza. Majibu ya ombi langu, ofisi ipo tayari na tunasubiri maendeleo yako. Zedi alitabasamu kwa furaha baada ya kusikia ofisi aliyokuwa anafanyia kazi imekubali maombi yake. Naomba ukaguzi kwa nyumba isiyo na namba, katikati ya nyumba zenye namba, area A. Ushahidi ubaki ofisini. Aliomba tena kwa mara nyingine. Vijana hawalali na watakuwa hapo dakika 10 zijazo. Alijibiwa na simu ikakatwa. Haraka aliwasha pikipiki yake na kuelekea Karimjee, huku akiwa ametuma ujumbe wenye namba za simu za Cholo. Namba zile alizituma kwa Kobe. Dakika 10 baadaye alikuwa anaingia mtaa wenye nyumba za vigogo wa serikali. Alisimamisha pikipiki yake aliyokuwa anaitumia. Mita kadhaa kabla ya kuingia kwenye barabara ya mtaa huo, alikuwa anatembea kwa miguu huku kila mara akijaribu kutumia vivuli vya miti kujificha. Alijua kulikuwa na maofisa kadhaa waliolinda sehemu ile, hivyo hakuhitaji kuonekana kwa yoyote. Alitembea na kuzipita nyumba tatu, kisha alitoa simu yake na kumpigia Kobe. Hiyo simu iko nyumba namba 5, lakini unaombwa kutoingia kwanza. Kwa nini? Zedi aliuliza huku akikunja uso. Kamishna amesema hiyo ni sehemu isiyogusika kirahisi, hivyo sasa hivi anawasiliana na Ikulu kupata ruhusa kuingia hapo. Lakini mngeacha kwanza. Ni kweli, lakini huyo mtu ni untouchable na unahitaji umakini kumfikia. Kwa nini anaishi hapo? Huyo ni Jembe Muruga. What? Ndio ilivyo Cobra. Hebu ongea na chifu, amesharejea. Kobe alimwambia Zedi aka Cobra huku akimpa simu mtu aliyemuita chifu. Upo watu wangapi kufikia hiyo nyumba? Sauti ya chifu ilisikika masikioni mwake. Nipo watu 7 za makadirio, alijibu hivyo. Mkuu katoa ruhusa nyumba hiyo ikaguliwe, lakini kwa masharti ya mimi mwenyewe kuwepo hapo. Hivyo na kuomba urudi nyuma na nitakuwa hapo nusu saa ijayo. Sawa chifu.
Zedi alijibu kwa kupiga hatua kutoka kwenye ile eneo. Dakika 40 zilitosha kumfikisha Kamishna Zenge wa Zenge kwenye mtaa wa Karimjee. Kamishna Zenge wa Zenge alikuwa ni kiongozi wa kitengo maalum kilichokuwa chini ya ofisi ya rais na aliripoti kwa rais moja kwa moja bila taarifa yake kupitia kwa mtu mwingine. Baada ya miaka 8 kupita, ilikuwa ni nafasi nyingine kwa Zedi Wimba kukutana na kiongozi wake. Pole sana Cobra. Kilichokuondoa kazini kitakurejesha kazini, Kamishna Zenge wa Zenge alimwambia huku akimpa mkono. Bado mapema, huyu mtu ana nguvu sana na usiwe na shaka. Hili jambo lina ushahidi wa kutosha na ushahidi wako ni wa kujazia tu. Kobe hakulala tangu uondoke kazini. Alifuatilia hatua kwa hatua na ushahidi ukawa wazi, ilibaki mtego tu ambao sasa umeteguka. Kamishna alimwambia. Kwa hiyo Jembe Muluga ndiye mhusika? Zedi alihoji na asiamini anachotarajia kukisikia. Twende tufanye kazi iliyotuleta, Kamishna alimjibu huku akiwapa ishara vijana aliyokuwa ameongozana nao. Lango la kuingilia nyumba namba 5 lilifunguliwa na mlinzi aliyekuwa zamu usiku huo. Alifungua baada ya mabishano ya muda mfupi na vijana wa Kamishna Zenge wa Zenge. Geti lilipofunguliwa, gari tatu zilizokuwa zimejaa vijana wa jeshi la polisi ambao walifanya kazi chini ya kitengo cha kamishna ziliingia kwa kasi na kusimama kwenye uwanja uliokuwa umepambwa kwa gari za bei kubwa. Vijana wale walizunguka ile nyumba haraka, huku wengine wakiomba kufunguliwa mlango wa mbele wa kuingilia ndani ya nyumba ile. Mlango ulipofunguliwa, alitoka kanali mstaafu Jembe Muruga ambaye alikuwa ni kanali wa jeshi na aliongoza kikosi namba 80 kabla ya kustaafu kwa kuomba. Baadaye kustaafu, kambi ilivunjwa kwa sababu zisizoeleweka. Miaka michache baadaye aliingia kwenye siasa na nguvu zote, huku akiwa ni mtu wa kutumia nguvu nyingi na pesa kununua kukubalika. Hakuna aliyejua wapi alipokuwa anatoa pesa za kununua umaarufu wake huo. Alikuwa ni mtu mwenye nguvu ndani na nje ya serikali. Alitumia vibaya uwepo wa mahusiano ya kirafiki baina ya rais na yeye. Nyinyi ni kina nani na hapa mnafanya nini? Aliuliza kibabe huku akibonyeza simu zake. Naitwa Kamishna Zenge wa Zenge. Tuko hapa kwa utaratibu na tuna ukaguzi ndani ya nyumba yako. Wewe mtoto mdogo sana kunikagua mimi. Na hiki ulichokifanya kitakugharimu. Yaani unakuja kwangu usiku wa manane kunikagua mimi? Jembe alinguruma huku akiweka simu yake sikioni. Una bahati simu yake ipokelewe usiku huu, ungeondoka kazini. Jembe alinguruma huku akitoa simu yake sikioni na kuanza kupiga simu sehemu nyingine tena. Unachelewesha utaratibu. Pia ni kosa kisheria kuchelewesha serikali kufanya kazi yake, Kamishna Zenge wa Zenge alimwambia. Tena Jembe hakumaliza kauli yake, tayari kamishna alishawapa ishara vijana wake kuingia ndani ya nyumba na kuanza ukaguzi. Wewe una hakumalizia kauli yake tena. Alijikuta akiwa anatazamana na mitutu miwili ya bunduki kutoka kwa maofisa waliokuwa nyuma ya kamishna. Upo chini ya ulinzi kwa kosa la kuchelewesha makusudi jeshi kufanya kazi yake, Kamishna alimwambia hivyo. Hivi unajua na ulifanya litakugharimu? Jembe Muruga alifoka huku akitetemeka. Tia pinguyo, Kamishna aliamuru huku akipiga hatua ndefu kuelekea ndani ya nyumba. Dakika moja baadaye alitoka huku nyuma yake akifuatwa na vijana wake ambao walikuwa wamembeba mwanamke mmoja aliyekuwa amevaa mavazi sawa na wale waliokuwa kwenye hospitali ya walemavu wa akili. Nyuma yao pia kulifuatia watu watatu waliokuwa wamepigwa pingu. Zedi aliwatazama wale watu waliokuwa wamepigwa pingu na haraka aliweza kufahamu. Cholo alimfahamu kwa sababu aliwahi kupambana naye siku alipokuwa akimwokoa Willy. Sasa utaniambia mimi na wewe nani atajuta kwa hiki alichofanya? Unateka watu na unaweka ndani ya nyumba ya serikali? Pia unalipa vijana kufanya uhalifu? Kamishna alimwambia Jembe Muruga ambaye alikuwa analia kama mtoto mdogo. Zedi Wimba alitabasamu baada ya kumuona yule mwanamke ambaye haraka alimtambua kwa jina la Tatu Mbise. Alisogea pembeni na kumwandikia ujumbe mfupi Carlos. Alipomaliza alirudi alipokuwa kamishna. Zedi, nadhani sasa uende ukapumzike. Kesho mapema njoo ofisini na ushahidi wako. Huyu bwana habari zake utakutana nazo magazetini asubuhi, Kamishna alimwambia Zedi. Zedi aliondoka huku akiomba kukutanishwa na mtu atakayeenda kituoni kutoa taarifa za wizi wa pikipiki yake. Mapambazuko yaliwakuta watu wakiwa sehemu mbalimbali wakijiandaa kuingia kwenye shughuli zao za kila siku. Lakini watu wengi walikuwa na viulizo vingi kuhusu yaliyokuwa yanaendelea asubuhi ile. Magazeti makubwa yalipambwa habari ya kukamatwa kwa mwanasiasa maarufu Bwana Jembe Muruga, mwanasiasa aliyepewa nafasi kubwa kuteuliwa kuwania kiti cha urais baada ya rais aliyekuwepo kuelekea kumaliza muda wake. Watu wengi walikuwa wamekusanyika kwenye vibanda vya magazeti wakijaribu kusoma kurasa za mbele za magazeti, huku wengine wakinunua na kuondoka. Wale waliokuwa na redio walisikiliza vipindi vya asubuhi vilivyochambua tukio lile. Kama ilivyo kwa watu maarufu wanaopatwa majanga, watu huhisi wameonewa. Mitazamo ya watu wengi ilikuwa inaelekea kwenye siasa na kuonekana amefanyiwa figisu ili dhamira yake isitimie. Hakuna aliyejua ukweli zaidi ya serikali yenyewe. Wakati watu wakizodoa vijiweni, Zedi Wimba alikuja ndani ya ofisi ya kitengo maalum kuhojiana na Tatu Mbise, huku pembeni yake akiwepo Honda Makubi ambaye alitambulika kwa jina la Kobe. Utafiti ulifanya kwa muda gani? Zedi alimuuliza Tatu. Ilikuwa ni miezi 6 pekee, Tatu alijibu. Ugunduzi wenu uligundua nini? Ilikuwa ni maeneo yalikuwa yamegunduliwa kuwa na madini ya cobalt. Pia kulikuwa na hazina iliyokuwa imeachwa kwenye pango lilikuwa famu 17. Ripoti yenu mlifikisha wapi? Ripoti yetu tuliwasilisha kwa Kanali Jembe Muruga. Mlikuwa ngapi wakati wa utafiti? Tulikuwa wawili, mimi na Lau Mtoka. Unaweza kufahamu Lau alipo? Hapana, japo mara ya mwisho aliniaga kuwa anakwenda Chaya huko Singida. Alisema anahisi kuna sehemu anachimbwa madini ya cobalt. Alienda baada ya muda gani tangu mlipowasilisha hiyo ripoti? Alienda baada ya miaka 3. Kwa nini alienda huko? Kwa sababu tuligundua ripoti yetu haijafikishwa sehemu husika na badala yake ilikuwa mikononi mwa Jembe Muruga ambaye alishaacha kazi na aliondoka na ile hazina iliyokuwa na mali za kale. Ninyi mligunduaje? Kupitia kwa rafiki yangu ambaye alikuwa ni ofisa kutoka nchi ya Msumbiji. Ulipita ukimya mfupi. Kwa nini ulienda kuishi kwenye hospitali ya walemavu wa akili? Ili niwe salama, kwa sababu niligundua nafuatilia watu wabaya hata baada ya kujistafisha jeshini. Sawa, na pole sana. Nitarudi baadaye kuendelea na mahojiano kuhusu jambo fulani ambalo si muhimu sana kwa sasa. Zedi alimwaga Tatu Mbise na kutoka kwenye kile chumba cha mahojiano. Naona bado uko vizuri, Honda Makubi alimwambia. Nimekaa sana nje. Ufanisi hauwezi kuwa kama ulivyokuwa mwanzo. Nikiruhusiwa rasmi, nadhani nitakuwa vizuri zaidi, maana nitakuwa ni mfanyakazi rasmi, Zedi alijibu huku akitoa simu yake mfukoni baada ya kusikia ikinguruma. Zedi gari hapa. Upande wa pili hujitambulisha. Wewe ulikuwa wapi ese? Zedi aliongea huku akisimama kumsikiliza. Bado nilikuwa na maswali kuhusu kuungua kwa kambi, hivyo niliamua kurudi huku kujua kwa nini ilichomwa. Kwa hiyo bado upo huko? Ndio. Huoni kama ni hatari kubwa bwana mdogo? Sina cha kupoteza Zedi. Kwa hiyo na taarifa gani? Taarifa ni kuwa eneo hili kuna mgodi bubu. Mgodi huu naona unasimamiwa na watu waliovalia mavazi ya kijeshi, japo hawaonekani kuwa na mafunzo ya kijeshi. Pia kuna watu wanatumikishwa kwa lazima kuchimba ndani ya huu mgodi. Alinyamaza kidogo na kuendelea. Watu wa karibu wanasema baada ya kambi kuungua, jeshi ilikuwa linalinda na baadaye kukaanza kuwa na uchimbaji wa kienyeji. Asante kwa taarifa yako na utafanyiwa kazi sasa hivi, Zedi alimwambia huku akianza kupiga hatua kuelekea kwenye ofisi ya Kamishna Zenge wa Zenge. Taarifa ya kupatikana kwa mgodi bubu ilifika meza ya kamishna. Bila kuchelewa, agizo lilitolewa kuvamia mgodi huo na kukamatwa watu wote waliokuwa kwenye mgodi huo. Miezi miwili baadaye, Jembe Muruga alikutwa na hatia ya kuendesha genge la wahalifu huku akifunguliwa mashtaka ya kuhujumu uchumi na mauaji. Kesi yake ilikuwa inaendelea kwenye mahakama kuu huku uchaguzi wa viongozi nao ukiendelea. Iligundulika viongozi wengi walikuwa wakishirikiana na Jembe Muruga kuhujumu serikali kwa manufaa yao. Wote waliobainika waliingia kwenye mikono ya vyombo vya usalama. Mikondo alipewa tuzo ya heshima kwa kushiriki kuwaumbua wahalifu, huku wakimwacha akiendelea kutumbuiza kwenye bendi yake ya Az Music. Zidiwimba alirudishwa kazini na kuendelea na majukumu yake huku akiwa ni muumini kwenye kanisa la Tenashara chini ya Nabii Carlos Kasa na mke wake Tatu Mbise. Naam, hapa ndio tamati mwa riwaya hii ya kijasusi na kipelelezi. Usiache kusubscribe, share, kulike na kucomment katika chaneli zetu za Simulizi Club. 0743217523 ndio nambari ambayo unaweza kuwasiliana nasi kwa maoni na ushauri. Kurasa zote za kijamii tunapatikana kwa jina hilo hilo la Simulizi Club. Unaweza kutufuata huko na ukaelimika na kuburudika. Cha kukusii, baada ya kusubscribe usiache kubonyeza hiyo alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila notification ambayo tutakuwa tukiweka. Nakupenda sana wewe ambaye ulinisikiliza na asante sana kwa kunipa muda wako.